Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya klabu kubwa ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika bara la Afrika ni klabu ya soka ya Simba. Unapoviongelea vilabu 10 bora barani Afrika kwa sasa, hutoacha kuitaja Simba Sports Club inayotokea nchini Tanzania, kutokana na ubora ambao tunaona kwa sasa wameweza kufika hadi hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukiachana na hiyo, basi unavyoambiwa kwa mujibu wa taasisi maarufu duniani ya Depo Finanza inayojihusisha na masuala ya uchambuzi wa mitandao ya kijamii kwa mwezi wa 4, basi Simba ndiyo klabu ambayo imeongoza Afrika kwa ushawishi mkubwa katika mtandao wa Instagram. Tunafahamu Instagram ni moja ya mtandao ambao watu wengi wanapenda sana kuutumia kwa ajili ya kupata habari, lakini Simba kwa upande wa vilabu basi ndiyo klabu namba 1 barani Afrika ambayo inaongoza kwa ushawishi. Tukiongelea ushawishi basi ni kwamba Simba inapelekea watu wengi kuifuatilia, ndiyo maana wameweza kukamata namba 1 kwa mwezi Aprili. Ni taarifa nzuri katika klabu ya soka ya Simba. Vile vile tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kufurahia Simba Sports Club kuweza kutajwa kama miongoni mwa vilabu bora ambavyo kwa sasa vinafanya ushawishi mkubwa katika bara la Afrika. Unamwambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ameweza kuposti vile lile listi la vilabu ambavyo vina ushawishi mkubwa barani Afrika, kisha akaandika hivi: Simba ni timu inayofanya vizuri katika Instagram katika mwezi wa 4. Akaitagi Simba Sports Club, akaandika hongereni, nguvu moja Instagram na Afrika. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka Simba. Kwa upande wake ameweza kufurahia Simba kukamata nafasi ya kwanza barani Afrika. Unapoambiwa takwimu zimekaaje? Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania ndio wanaoongoza kwa kufuatiliwa zaidi kupitia ukurasa wa Instagram kwa mwezi Aprili, lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Al Ahly. Al Ahly wao ni moja ya klabu kubwa sana ambayo inatokea nchini Misri. Wao wanakamata nafasi ya pili kwa kufuatiliwa kwa mwezi Aprili, lakini nafasi ya tatu inakwenda kwa timu kutokea katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kuongelea Raja Club Athletic ama Raja Casablanca, moja kati ya klabu kubwa ambayo inafanya vizuri nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club kutokea Afrika Mashariki ndiyo namba 1, namba 2 ni Al Ahly kutokea Misri na namba 3 ni Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ushawishi ambao unaufanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba inapata fan base kubwa. Tukiongelea fan base kubwa, basi ni mashabiki wengi ambao wataisaidia timu hiyo ya soka ya Simba kuwa popular. Yani kuwa popular manake ni kuwa maarufu duniani na kuweza kufuatiliwa zaidi ulimwengu mzima, kwa sababu ukiangalia Simba sasa ni tishio, na ndio maana katika vilabu 30 bora barani Afrika Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya 13 kwa ubora na mwenendo wa Simba kwa jinsi wanavyofanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huenda tukaishuhudia ikaingia hadi kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Kwa sasa sinaamini kwamba vilabu vingi vinatamani kuwa kama Simba Sports Club kutokana na jinsi Simba inavyocheza, basi inawavutia mashabiki wengi. Tunashuhudia hata kikosi cha Simba kinapojitokeza katika nchi mbalimbali kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, basi watu wengi wanajitokeza kukilaki kikosi hiko kwa sababu ya ubora na jinsi wanavyofanya vizuri wakiwa uwanjani. Dondosha maoni yako kwa kile Simba ambacho tumeweza kuletea siku ya leo, Simba kukamata nafasi ya kwanza kwa ushawishi kupitia mtandao wa Instagram, yani wanakamata nafasi ya kwanza, ndiyo klabu ambayo ilikuwa ikifuatiliwa sana kwa mwezi Aprili mwaka huu 2021. Dondosha maoni yako kama mwana Simba, unaongelea vipi mtazamo wako Simba hii? Je, kuna Simba nyingine bora ambayo ilishawahi kutokea zaidi ya hii? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.